Habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji ni mimi Juliet Robert. Karibuni. Halmashauri nchini zimetakiwa kuwatumia wataalamu wa ardhi kutoka vyuo vya ardhi katika kupanga, kupima na kurasimisha ardhi kwenye maeneo yao ili kupunguza migogoro ya ardhi, kwani wizara imetoa vifaa vya kisasa katika kurahisisha shughuli hizo. Kutoka mkoani Morogoro, Ida Musha na ripoti.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mathias Kabunduguru amesema hayo mkoani Morogoro na kuwataka viongozi wa halmashauri za wilaya kutoa kipaumbele kwa wataalamu waliopo katika vyuo vya ardhi kupima na kurasimisha maeneo ili kuondokana na migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ikijitokeza.
Ona pale kwenye ramani tayari zipo, kuna kitongoji cha Ngerengere pale tayari kimepimwa na chuo. Kwa chuo kina wataalamu walimu, lakini pia na wanafunzi, ni fursa kwao kufanya mafunzo kwa vitendo.
Naibu Katibu Mkuu huyo akawaonya wataalamu misingi ya kazi zao na kujihusisha na rushwa, kwani serikali iko macho kuwabaini, huku wataalamu wa ardhi wakaahidi kufanya kazi zao kwa weledi.
Rushwa ni kosa la jinai. Wewe unayetoa na unayepokea ni wote mna makosa. Kwa sisi kama serikali tukukamata na kula rushwa tutahangaika na wewe. Na umeona kuna mahakama ya ufisadi bado haijajaa wafungwa, kuna mahakama zipo tu.
Watu wenye taaluma za kijiomatikia tumekuwa tukikabiliwa na mambo kadha wa kadha kama changamoto za kiutaalamu, lakini pia na sisi tumekuwa tukishutumiwa kwa makosa ya upokeaji rushwa na kufanya survey kwenye viwanja ambavyo tayari pengine vimeshapimwa.
Chama cha Majaji Wanawake Tanzania TAWJA kimesema changamoto ya upatikanaji wa ushahidi wa kutosha katika vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo ukatili wa kingono imekuwa ikisababisha baadhi ya wanawake kushindwa kupata haki zao za kimsingi wanapofanyiwa matendo hayo. Mwanahabari wetu Richard Steven ana taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na jaji mstaafu wa mahakama ya rufaa Jaji Eusebia Munuo wakati alipokuwa akifanya igizo maalum la kimahakama la kuonesha namna ambavyo kesi za ukatili wa kijinsia zinavyosikiliza na kutolewa maamuzi, ikiwa ni mwendelezo wa maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo pia amesema wanawake wanatakiwa kupaza sauti zao pale wanapotendewa ukatili ikiwemo wa kingono ili hatua husika zichukuliwe mapema kabla ya ushahidi kuharibika.
Kwa hiyo kwa sisi wa wanasheria tunasema usalama wa wale wote ambao wanakuja mbele yetu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia haki zao. Hawana sababu ya kutupa rushwa, na kama ni wanaume hawana sababu ya kudai rushwa ya ngono kutoka kwa wanawake, na wanawake hawalazimiki na hawapaswi kuentertain mambo ya rushwa ya ngono. Kwa hiyo lazima watu wajue kabisa kwamba hilo jambo ni kinyume cha sheria.
Na baadhi ya wanaharakati wanaojihusisha na masuala ya kupinga ukatili na usimamizi wa haki wamesema serikali inapaswa kuchukua hatua za kisheria zaidi katika kukomesha unyanyasaji wa kingono katika maeneo mbalimbali ambao unaonekana kuanza kuota mizizi.
Changamoto ambayo kubwa ipo kwenye rushwa ya ngono ni kwamba ushahidi wake ni mgumu, kwa sababu hivi vitu vinafanyika sirini. Kwa hiyo kwenda kutoa ushahidi wake kidogo ni ngumu. Na lakini tumekuwa tukilizungumzia na kuomba kwamba kuna haja sasa ya kuchukua hatua, kwa sababu imekuwa ni tatizo kubwa. Na hapa tumeona kabisa kwamba taasisi mbalimbali, watu mbalimbali wameweza kujitokeza. Tunampongeza hata shule kwa alichokifanya, na tunaomba mamlaka yamsikilize, kwa sababu pia mpaka mtu kusema hivi, kwa sababu hiyo ni mwalimu, ni lecturer, kwa kuja kusema kuna rushwa ya ngono kwa chuo kikuu, ameweza kujitokeza. Tumpe pongezi kwanza kuweza kutoka mbele na kuzungumzia swala la rushwa ngono.
Mkuu wa wilaya Hai Bwana Lengai Ole Sabaya amesitisha shughuli za uzalishaji wa kahawa kwenye mashamba ya Kikafu na Kibo yenye ukubwa wa ekari 2500 baada ya mwekezaji wa shamba hilo kushindwa kulipa kodi kwa zaidi ya miaka 7. Mwandishi wetu Fadhila Omari anaripoti kutoka Hai.
Hatua hiyo imefikiwa na mkuu wa wilaya hiyo baada ya kufika kwenye shamba hilo na kuzungumza na wafanyakazi na viongozi waliotuhumiwa kushirikiana na mwekezaji kukwepa kulipa kodi.
Kampuni hii baada ya kuzalisha siku zote imekuwa ikisema haipati faida yoyote, wanajiendesha kwa hasara. Kwa hiyo walikuwa serikalini wanapaswa kulipa corporate tax, kodi inayotokana na faida. Lakini baada ya kupata fedha wao wamelima, wanamaliza zile kahawa wanaenda kuuza kwa jina la kampuni nyingine.
Kwa upande wake, katibu wa mashamba hayo Jubileti Ndosi amepongeza uamuzi uliochukuliwa na serikali kusitisha uzalishaji kwa kuwa mwekezaji huyo kwa muda mrefu ameshindwa kutekeleza maagizo mengi ambayo yamekuwa yakitolewa na serikali.
Uamuzi uliofikiwa leo na mkuu wa wilaya wa kusimamisha shughuli hapa kwenye mashamba haya ya Kibo na Kikafu, binafsi ninayaafiki kabisa, kwa sababu uwekezaji umekuwa wa kubabaisha muda mrefu, na mwekezaji huyo ambaye ni Bwana Conrad Patrick Legi tumemwita mara nyingi kwenye vikao ili aje tuweke utaratibu mzuri, yeye haonekani.
Nao baadhi ya wafanyakazi wa mashamba hayo wamesema kufungwa kwa mashamba hayo kutawaathiri kwa kiasi kikubwa kwa kuwa wanategemea kufanya kazi na kupata kipato kinachowawezesha kuhudumia familia zao.
Kiukweli kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kufunga shamba letu, kusimamisha kazi litatuathiri, maana wengi wao tunasomesha kwa kupitia hii kazi. Sasa akisema kashalifunga, sisi tutakwenda wapi kwa sisi wa hali ya chini?
Hata hivyo, jeshi la polisi linawashikilia meneja wa mashamba hayo Boniface Moleli na muunjaji wa kahawa Eric Nkia.
Wananchi wa kata saba za wilaya ya Songwe mkoani Songwe wameiomba serikali kutoa elimu maalum kwa vijana wenye maambukizi ya VVU, wakidai kuwa baadhi yao mara baada ya kubainika wamepata maambukizi wanakata tamaa na kujirahisisha kwa makusudi, wakitumia msemo maarufu wa nisife peke yangu, tabia inayoshamiri kwa sasa maeneo ya vijijini na kuchochea kasi ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Gabriel Kandonga anaripoti kutoka Songwe.
Fuko kata ya Chang'ombe wilaya Songwe, wananchi hao wamepongeza jitihada za serikali kukabiliana na maambukizi mapya na kuimarisha usambazaji wa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Wameelezea changamoto ya vijana kuendekeza ngono uzembe iliyokuja na msemo wa nisife peke yangu.
Vijana hasa, naomba vijana na kina dada wana tabia kukata tamaa, kisha kupata maambukizi anajikatia tamaa na kupata wenzi wengi kwa kujua kwamba tufe wengi. Ukipata maambukizi ya ukimwi sio kwamba utakufa leo wala kesho.
Nimezungumza na Bidaria Rugumira, mdau wa masuala ya ukimwi kutoka shirika la maendeleo ya jamii ADP Mbozi, ambaye ameishauri serikali kuunda makundi rika yatakayowapa nafasi vijana kujieleza kwa uwazi kuhusu mambo yanayowasibu, huku mwakilishi wa mkuu wa wilaya Songwe William James akitoa maelekezo ya serikali kuhusu changamoto hiyo.
Ni kuanzisha yale makundi rika. Bila kuwa na makundi rika hauwezi kuwapata vijana, na hao vijana waanzie katika ngazi ya shule za msingi, ndipo watakapoanza kujitambua.
Ukipima ukagundulika una maambukizi, haina maana kwamba wewe sasa umepata silaha ya kuumizia wenzako. Sawa? Wale washauri nasaha wakikupima wagundua na maambukizi, wanakushauri vizuri.
Kwa mujibu wa shirika la utafiti wa ukimwi nchini Tanzania HIV Impact Survey kwa mwaka 2017 hadi Septemba 2018, maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wilaya Songwe yamepungua kutoka asilimia 4.4 hadi 2.3 baada ya serikali kuweka kipaumbele cha utoaji elimu kwa wachimbaji wadogo wa dhahabu, wavuvi kwenye mwambao wa Ziwa Rukwa na wakina mama wa rika la kati. Kutoka hapa Ifuko katika kata ya Chang'ombe wilaya Songwe mkoani Songwe, Gabriel Kandonga, ITV.
Wakulima mkoani Kilimanjaro hasa wanaoishi ukanda wa juu wa milima ya Same, Mwanga na mlima Kilimanjaro wametakiwa kuanzisha kilimo cha zao la chai ambalo limeonekana kustawi vizuri bila kushambuliwa na wadudu. James Paul ana taarifa zaidi.
Dr. Ngwira amesema ameridhishwa na ustawi wa chai na kumtaka mwekezaji huyo kuandaa shamba darasa katika eneo lake ili wakulima wakiwemo wanawake waje wajifunze kilimo cha zao hilo ambayo ni fursa nyingine ya kiuchumi mkoani Kilimanjaro.
Tutaanza kuhamasisha na hasa kina mama na wasichana na vijana. Kwa mfano tunaweza kuweka lengo kwa wale wanaopata ile 10% ya mapato yetu ya ndani, kuweka miche 10 nyumbani kwa mfano, ambayo wengi wanaweza. So wengi wanaotesha mazao ya muda mfupi, lakini pia chai kama zao la muda mrefu.
Mwekezaji huyo Bi Bente Medoki amesema kabla ya majaribio hayo aliuliza kama chai inastawi katika eneo hilo, lakini alikatishwa tamaa kwamba haistawi, lakini hakuridhika na sasa na aina saba ya chai bora duniani na kuisafirisha nchi za Ujerumani na Uingereza.
Nimeuliza sana watu wakaniambia haioti, na hiyo sasa nimeona ngoja nijaribu. Nimeotesha huu mti moja na baada ya miaka 5 nimeona imekuwa kubwa kabisa na haina wadudu. Hii kwangu ni muhimu sana kwa sababu nafanya kilimo hai.
Meneja wa shamba hilo la Machari Bwana Beatus Shayo ameomba serikali wazitumie sehemu zilizo wazi kwa kilimo cha chai ili kuwapunguzia gharama za usafiri wa kwenda Lushoto kuleta chai na kusindika katika kiwanda kidogo kilichoko eneo hilo.
Na pia ningeomba serikali turuhusu hapa kama shamba la kahawa, kuna maeneo machache ambayo tunaweza kuotesha chai. Kwa hiyo serikali ingeturuhusu tungeotesha chai kwenye visehemu vidogo vidogo vilivyobaki. Kwa hiyo ingekuta sasa tunazalisha kahawa, tunazalisha chai. Kwa hali hiyo tungeweza tukaongeza kipato na pia tungeweza kufungua mashamba darasa kwa ajili ya kufundisha wakulima majirani wetu kuweza kuona ni kipi kinachowafaa kati ya kahawa na chai.
Kutoka eneo la shamba kubwa la uwekezaji la Machare katika kijiji cha Mrawi wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi James Paul wa ITV.
Naibu Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko amemwagiza Kamishna wa Madini mkoa wa Geita na mkuu wa wilaya ya Mbogwe Bi Martha Mkupasi kuunda tume ya kuchunguza utendaji wa kikundi cha wachimbaji madini ya dhahabu Isanja Badugu Nyakafuru kinachomiliki leseni ya uchenjuaji madini ya dhahabu baada ya kubainika kukwepa kulipa mapato ya serikali. Mwanahabari wetu Cosmas Makongo anaripoti.
Kwenye sekta ya madini tumeyaondoa, mtake msitake, mtafata sheria.
Mheshimiwa Doto Biteko ametoa agizo hilo katika ziara yake ya kutembelea mitambo ya uchenjuaji wa madini ya dhahabu wilaya ya Mbogwe mkoa wa Geita, ambapo amebaini utoroshaji wa madini na ukwepaji kodi baada ya kukamata nyaraka za kusafirisha madini zinazotofautiana na leseni ya Isanja Badugu.
Hii ya mpiga hodi sio ya Isanja Badugu. Traceability ya dhahabu mimi nikija kuifuatilia kwenu naiona kwa mtu binafsi. Na huyo mtu binafsi kesho atakuja kuuliza royalty, atasema yeye amelipa. Na kodi nyingine mwisho wa mwaka lazima tukalculate ninyi mmefanyaje biashara ili to determine kodi nyingine za serikali. Hii ni mbinu ya kukwepa kodi.
Alipotakiwa kujibu tuhuma za kukwepa kulipa kodi, katibu mkuu wa kikundi cha Isanja Badugu Nyakafulu Bwana Steven Moses amekiri kosa.
Naweza nikasema kweli tumekosea sisi kwa kutoa fedha za kwetu kumlipia mtu mwingine kodi wakati ilipasa jina lile kwenye karatasi liandikwe la kwetu.
Baada ya majibu hayo, naibu waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko akalazimika kwenda kufanya mkutano wa hadhara kwenye mgodi wa Nyakafulu, ambapo amebaini mmoja wa viongozi wa kikundi cha Isanja Badugu ametorosha madini ya dhahabu kinyume cha sheria.
Hapa kuna wizi, na nakuagiza mkuu wa wilaya, anzisha uchunguzi kwa wizi uliofanyika hapa karibuni. Lete TAKUKURU, lete usalama wa taifa, wote tuchunguzane. Haiwezekani nchi hii tunajinyima kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga barabara, wanatokea wachache, wawili, watatu, wanne, wao kazi yao kukwapua na kugawana wenyewe, na bahati mbaya wako kwenye uongozi wako mwenyekiti.
Nikiripoti kutoka katika mgodi wa Nyakafulu, wilaya ya Mbogwe, mkoa wa Geita, Cosmas Makongo, ITV.
Asante sana Cosmas Makongo kwa taarifa hiyo. Shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO mkoani Lindi wametoa jumla ya shilingi milioni 70 kwa ajili ya kuwakopesha wajasiriamali wenye viwanda vidogo, huku wakiwakaribisha wajasiriamali wengine kwenda kukopa kwa ajili ya kuendeleza biashara zao ili kufikia azma ya Tanzania ya viwanda. Mwandishi wetu Fatma Maumba anaripoti kutoka Lindi.
Kauli hiyo imetolewa na afisa uendelezaji wa biashara SIDO mkoa wa Lindi Isaac Daniel wakati akizungumza na wajasiriamali wadogo, huku akiwahakikishia kwamba fedha ipo kwa ajili ya kukopa. Kopaji ndio wanaosubiriwa, kwani hadi sasa wilaya ya Lindi ndiyo inayoongozwa kwa kuomba mikopo, wakati wilaya ya Kilwa ikiwa ya mwisho kwa uombaji wa mikopo hiyo.
Kwa wananchi wa Lindi, kwenye hii programu yetu, hii huduma yetu ya mikopo, hususan wale wenye viwanda vidogo, nizidi tu kuhamasisha wazidi kujitokeza kwa wingi na kutumia fursa hii, kwa sababu tunaamini kwamba viwanda au biashara huwezi kuendelea pasipo kukopa, kwa sababu biashara inahitaji uwekezaji na uwekezaji wote unahusisha masuala ya fedha.
Abdu Juma ni meneja uenezi na uhamasishaji kutoka taasisi ya ujasiriamali na ushindani Tanzania TEC. Amesema lengo la kuanzishwa kwa kliniki kwa wajasiriamali ni kukutana na wataalamu mbalimbali ili waweze kuwapatia ushauri, mwongozo, utaalamu, masoko pamoja na mitandao ya kibiashara ili waweze kufanikiwa katika biashara zao.
TEC kwa kushirikiana na manispaa na wadau wengine tumeweza kutoa hii fursa na wao kuweza kufika hapa kwa wingi na kupata huduma, kuweza kutatua changamoto ambazo wanakutana nazo katika biashara zao.
Mafunzo ambayo yamenisaidia kutambua vitu mbalimbali ikiwemo Kutambua masoko ya biashara, kukabiliana na changamoto za biashara. Yamenisaidia pia kupanga mapato na matumizi kupitia biashara yangu.
Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Lindi, jina langu naitwa Fatuma Maumba wa ITV.
Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wamekubaliana kuchukua hatua kali kwa watendaji wanaoweka urasimu na kukwamisha wananchi wa kipato cha chini kunufaika na fursa zinazotokana na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Asraji Mvungi ana taarifa zaidi.
Wakizungumza baada ya kuzindua kituo cha huduma kwa pamoja katika mpaka wa Namanga, viongozi hao wamesema wakati serikali za nchi zao zikiendelea kuongeza nguvu kujenga miundombinu ya kurahisisha ushirikiano, baadhi ya watendaji wamekuwa vikwazo kwa wananchi, suala ambalo haliwezi kuendelea kufumbiwa macho.
Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania na wa Kenya, tuimarishe umoja wetu. Biashara ni kati ya wananchi na wananchi. Sisi serikali huku tuna facilitate hayo mahusiano. Niwaombe katika kituo hiki cha Namanga, wote Kenya na Tanzania, msimamie sheria zinazojenga umoja wa Tanzania na Kenya. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, ndugu zangu, tudumishe umoja huu wetu. Umoja wa Afrika Mashariki ni lazima sasa uende kwa wananchi mmoja mmoja. Ni lazima ujenge utajiri na maisha bora kwa Wakenya na Watanzania. Mkuu wa mkoa wa pande ile ameeleza kuhusu umuhimu wa kuwajali wafanyabiashara wadogo wadogo. Na mimi napenda kuwasisitiza viongozi wote wa Tanzania na Kenya, ni lazima tuangalie wafanyabiashara wadogo wadogo wanaofanya katika mipaka hii.
Jukumu letu kama viongozi ni kuhakikisha ya kwamba tumewezesha wananchi wetu wafanye biashara zao bila kupingwa na waweze kuimarisha biashara kati ya nchi zetu mbili. Wakati tulikuwa tunakuja, tulikuwa tunaongea kwa gari na tukasema sana sana biashara kati ya nchi inaharibiwa na wale ambao wamepatiwa kazi ya kusimamia mipaka yetu.
Wakizungumza katika hafla hiyo ambayo viongozi hao pia walipanda miti ya kumbukumbu, wakuu wa mikoa ya Arusha kwa upande wa Tanzania Bwana Mrisho Gambo na Kajiado kwa upande wa Kenya Bwana Joseph Ole Lenku wameelezea changamoto zinazowakabili ikiwemo ya uelewa mdogo wa sheria unaowakabili wananchi. Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wamesema hatua ya viongozi hao kukemea hadharani uonevu wanaofanyiwa imewapa matumaini mapya ya matatizo yanayowakabili kupatiwa ufumbuzi.
Jina langu ni Eunice Saitwa, naishi sehemu za Kenya hapa mpakani. Tunafurahia leo rais zetu zote mbili ya pande zote mbili wamekuja kushikania ili nasi wamama tufanikiwe.
Na kitu lingine ambaye limenifurahisha ni kwamba rais wetu Magufuli ametoa kwa ridhaa kwamba viongozi wa nchi zetu tatu watembeleane kwa amani. Tudumishe amani na upendo na biashara tuisonge maendeleo mbele. Mungu amuongezee miaka.
Juhudi na Uhuru pia, Mungu awalinde wote.
Akiwa njiani kurejea jijini Arusha, msafara wa Rais Mheshimiwa Dr. John Magufuli ulisimamishwa mara kadhaa na wananchi ambao pamoja na kupongeza utendaji wake wa kazi walimweleza changamoto mbalimbali zinazowakabili ambazo pia alizitolea maelekezo.
Katika siku tunazokuja tutaandaa vitambulisho vya kuvaa mtu machinga anayefanya biashara yake ndogo ndogo. Hicho kitambulisho kitakuruhusu kufanya mahali popote Tanzania nzima. Ukishakivaa wewe nenda ukauze. Hivyo vitambulisho tunaviandaa, vikishakamilika wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tutawapa.
Kutoka hapa katika kituo hiki cha pamoja cha forodha cha Namanga, mimi ni Asraji Mvungi, ITV.
Kamati ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Maendeleo ya Jamii imetembelea mradi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na kuridhishwa na unavyoendelea. Joseph Mwambija anayo taarifa zaidi.
Lakini pia naamini watu wataweza kusafiri kwa haraka zaidi.
Wabunge hao wametembelea na kukagua mradi huo kwa magari kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, hatua kwa hatua, kuona namna unavyoendelea na kuridhishwa na maendeleo yake, na kutaka Watanzania kushikamana na kupinga propaganda zinazoweza kujitokeza kupinga mradi huo.
Lakini nilichopenda zaidi, masubcontractors kwenye mradi huu ni Watanzania wenyewe wanaochimba mashimo, wanaofukia mashimo kwenye shughuli hii ni Watanzania wenyewe. Kwa sababu tunaamini sehemu kubwa ya fedha kwenye mradi huu inabaki hapa hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wote tuungane pamoja kuhakikisha tunasimama huu mradi kwa mtu yeyote ambaye aidha ni mpinzani wetu, lakini labda ambaye pia sio Mtanzania, inaweza isiwe rahisi sana kufurahia sana.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati ya maendeleo ya jamii Catherine Ruge anasema mradi huo ni muhimu sana kwa uchumi wa Tanzania kwa kuwa unachochea maendeleo, ambapo pia wabunge hao wametembelea kiwanda cha kutengeneza mataruma ya reli hiyo kilichoko Soga mkoani Pwani.
Mradi kama huu kwa nchi kama yetu ambao tunataka kwenda kwenye uchumi wa kati ni uchumi mzuri kwa sababu unachochea pia maendeleo ya watu na vitu vingine, kwa mfano ajira. Tunaona huu mradi utaenda kutoa ajira kwa Watanzania, lakini pia watu ambao wako pembezoni ya huu mradi watapata fursa ya kufanya biashara. Yes, kwa hiyo it's a good project for the country kama ukiwa managed vizuri.
Meneja wa mradi huo katika kipande cha Dar es Salaam Morogoro, Mhandisi Machibya Masanja anasema kuwa kwa kiasi kikubwa mradi huo umesaidia viwanda vya hapa nchini kwa kuwa vifaa vinavyotumika katika mradi huo vinatoka katika viwanda vya Tanzania.
Ukiangalia kiasi cha simenti inaenda kwenye taruma moja ni kilo 118. Sasa ukizidisha mara mataruma 500,100 unahitaji kilogramu karibu milioni 50, na hizi zote tunazitoa kwenye viwanda vyetu vya ndani. Viwanda vya simenti vimepata fursa ya kusupply kilogramu 50. Sasa ukigawa milioni 50 ukigawa mara mfuko moja kilo 50 tunapata kama mifuko milioni 1 tu.
Nikiripoti kutoka hapa Soga mkoani Pwani, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.
Chama cha madereva wa serikali kimedai kusikitishwa na vitisho na uonevu unaofanywa na baadhi ya askari wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani wanapowakamata kwa makosa au ukaguzi. George Mbara na taarifa zaidi kutoka jijini Dodoma.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Seleman Jafo katika mkutano mkuu wa mwaka wa chama hicho, madereva hao wanasema hawapingi kazi ya polisi wa usalama barabarani katika kusimamia sheria, lakini hivi karibuni baadhi ya askari wamekuwa wakiendesha operesheni dhidi yao kwa mabavu ili kujitafutia umaarufu.
Watambue sisi pia ni watumishi wa serikali kama wao, ila kuna division tu of labor. Hawa wanafanya huku na wengine huku, ili mradi serikali hii iweze kutimiza majukumu yake kwa wakati.
Hata yeye mwenyewe ni kiongozi, anamuonyesha nani? Ni dereva yule. Kwa washimu kabisa kwamba naye anaweza kupata matatizo. Japo wao ukiulizwa wanasema hao nilikuwa kazi maalum. No, sio kwamba kazi maalum. Akipata matatizo lazima naye awajibike.
Mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Charles Mwaihojo anasema madereva wa serikali tofauti na wengine, kwani wao wanaongozwa na sheria mbili za usalama barabarani na ile ya utumishi wa umma, na wakati mwingine wanalazimika kufuata maagizo yanayokinzana na sheria za usalama barabarani.
Kwa mfano, jeshi la polisi linapoadhibu dereva tu wakati kuna kifungu 111 kinachomuhusu na bosi, Kwa nini sasa anapomhoji na kumfokea dereva asifokewe na bosi upande wa kushoto kwa kifungu 111?
Akijibu hoja hizo, Waziri Jafo anasema madereva hawa wana mchango mkubwa katika kufanikisha maendeleo ya serikali na atakutana na mawaziri wenzake wa mambo ya ndani na waziri wa utumishi ili kuzijadili, huku akiwataka mabosi wao kuthamini kazi hiyo ili dereva afanye kazi kwa uhuru na amani.
Na niwaombe wale watumishi wote na hasa maafisa wa utumishi kama walivyozungumza, ambao driver unamuona kama dustbin, ambao driver ni mtu muhimu sana. Katika watu muhimu wa viongozi wote ni driver.
Jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kupitia mkuu wake Afande Fortunatus Muslim hivi karibuni limekuwa likiendesha operation Nyakua Nyakua iliyolenga kudhibiti ajali za barabarani zikiwemo zinazosababishwa na madereva wa serikali wanaolalamikiwa kukiuka sheria kwa kiasi kikubwa. Ni kauli nikiripoti kutoka hapa jijini Dodoma. Mimi ni George Mbara wa ITV.
Asante George Mbara kwa taarifa hiyo, na watazamaji msisahau kuendelea kuchangia swali la kipima joto ambalo linahoji kuongezeka kwa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi hasa kwa vijana. Je, elimu na mikakati inayowekwa inawafikia ipasavyo? Mpaka hapo tumekamilisha taarifa ya habari asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao nimeshirikiana nao, mimi ni Juliet Robert. Muwe na Jumapili njema. Asante.